Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Wewe
Habari yako sasa imekwisha sasa.
acha mambo yako, toa ujinga huo.
Shakukamata habari yako hapo imekwisha. Imekwisha kabisa hapa habari yako.
Wewe vipi? Wewe Juma una akili? Mimi ndo nimekupa mchongo wa kioo kwa babu, alafu wewe tena unaniwekea mimi. Wewe una akili kweli wewe? Eh?
Wewe.
Mimi ni Masantula mwenyewe na ndio nimekupa huo mchongo.
Wewe sio wewe. Kama wewe Masantula kweli haya. Mimi na wewe tumetoka wapi sasa?
Yaani
Kama kweli wewe Masantula.
wewe si unanifuata wewe ukaniambia mwanangu leo tumemisi vyombo. Mwanangu leo tukapiga vyombo tuenzetu pabu. Nikakwambia bwana tunaenda pabu gani? Mwenyewe ukachagua mwenyewe, tukaenda pale Brotherhood. Tumekula vyombo. Tumekula vyombo. Nikakupa mchongo wa kumkamata mchawi yule anakuja kuja kijinga. Nikapewa dawa yake ni moja tu. Ukimwekea kioo amekwisha. Sasa wewe tena unaniwekea kioo mimi? Wewe unajionaje wewe? Mimi namtaka huyo Zuu, ndio shida yangu. Kanikosea huyo Zuu namtaka. Mtoe.
Sasa Masantula, wewe unabadilika badilika. Sasa wewe kumbe ndio jini au sio? Haya, unamtafuta Zuu umkamate na pombe hiyo. Tukipata kesi ya kuua umemuua, unasingizia pombe au Masantula kaua.
Wewe acha mambo yako, mimi shida na huyo. Yaani masuala ya kuwa niachie mimi na serikali tutakao tujadili, sawa? Wewe niachie huyo.
Wewe
Kwani jamani, Masantula, Masantula, sema kashakueleza mwezio, mlevi mwezio, mmeshaelewana.
Nimesave hiyo. Wewe
Wewe ungeenda kupumzika kwanza.
sasa wewe waiter, naomba nitie huyo.
Wewe ni sikiliza Masantula, naomba unisikilize Masantula.
Nitie huyo.
Maana usije hapa utashangaza watu, utanijazia watu bure saizi. Maana mnayumba yumba mlangoni kwangu. Sikiliza nikwambie. Wewe nenda kapumzike nyumbani.
Wewe.
Eh?
Kwa hiyo nyie mnaona mkae na Zuu, kwa nyie ndo mamamuzi na Zuu, kwa nyie ndo mmemuoa na kila kitu.
Sisi hatujamuoa Zuu, sisi Zuu hatuwezi kumruhusu ukaondoka naye wewe kwa hali ulokuwa nayo. Wewe nenda kapumzike nyumbani kwako, ukishajiona sasa pombe zimekutoka kichwani kwako ndo utamkumbuka Zuu, utamfuata.
Masantula, kapumzike kwa amani.
Na wewe pia ukapumzike kwa amani uko ndani.
Kapumzike kwa amani.
Sema nini?
90.
Fresh. Fresh.
Wewe.
Safi.
Nyie kaeni naye tu fresh. Mimi sio mke wangu mimi huyu. Mimi mnamzuia. Fresh.
Sio kama tunamzuia, ungekuja mzima na akili zako mimi ningekutolea huyo Zuu ukaenda naye.
Fresh, fresh.
Lakini kwa hali hiyo siwezi kukuruhusu.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuja na akili za nani?
Umekuja na akili za pombe.
Akili ya pombe hiyo.
Na wewe kumbe unajijua.
Alafu pombe sio chai. Utapata kesi robali, utapata kesi ya robali, utafungwa daima milele.
Na wewe kapumzike bwana.
Hata wewe. Hata wewe. Fresh.
Jamani.
Fresh.
Baba Juma, jamani.
Una bahati, una bahati.
Hebu twende bwana, na bahati gani?
Huyu angekwisha leo.
Umetoka na kioo, mimi najua unakuja kumkamata mtu.
Mbwa mmoja.
I'm choke. I'm choke. I'm choke. Haiwezekani. Yaani mimi mke wangu mimi anachukuliwa kirahisi rahisi tu. Yaani hamna hamna tu, hamna hamna tu. Nasema hivi.
No kurwa yakulu ya ntchito yonsi. Yani mluti vitu vino vitafaile kuing'anda hii kuling'anda hii kunichani twachita chani nditwachita vina unye mluchita vi kunichani eh? Haya umchiwane mlusenda na nduikala vi nika oje ne mchiwane mwasenda nini matatizo yanatoka wapi? Shida nini eh? Acha na maisha yetu ya nyumba yetu kuliko kutabu kupata tabu tunaoipata saa hizi. Hii ni shida. Watu tusistarehe, tusistare watu, tusikae kwa amani. Nasema hivi hakuna lolote. Hakuna lolote. Hakuna. Mwana mnyonko, mwanako. Mwe vikombe vya mkombe wenye wafu kali. Sasa tuloleke sasa kumzi mlutu nyamisha kunichani. Kunichani. Ala. Yemwe. Yitete kuzi chonsi chonsi. Nene nataka. Vino navu angalifio. Nitivuanga. Wewe ni wechilemba. Wensusa aleweka tapa. Eh? Yelanda. Wewe ni inkoko. Inkoko. Ala. Yeah. Eh. Yeah. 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 Yeah.
Kwa shogangu mambo yenyewe ndo kama hivyo.
Lakini hizo si kitu cha kawaida iko. Sasa Zuu hapo cha ajabu kitu gani jamani? Eh? Kwa sababu wewe huna kosa. Kosa liko wapi? Yeye mwenyewe kaja kwa sura ile ya nani ya Masantula.
Ndiyo.
Sasa ungemkataliaje wakati ushazoea? Ukimuona?
Nikimuona yule bwana mimi tena nakuwa nachanganyikiwa. Kwa hiyo alipokuja na ile sura mimi akanivuruga akanichanganya.
Yaani wewe usiwe hata na wasiwasi. Ukae utulie na makalio yako mawili. Kwa sababu pombe ikimtoka yule bwana, akija hapa, akikutafuta, akija akisikia uko hapa, akishafika hapa,
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
sisi tutamuelezea yale mambo, tutayamaliza, ataondoka na mke wake vizuri. Wala usiwe na pressure. Pressure hiyo inatoka wapi ndugu yangu?
Pressure namjua yule bwana.
Angekukuta gesti ungesema hapa mimi nimekutwa gesti. Lakini mwenyewe kaja mwenyewe. Sura kaibadilika, imebadilika imekuwa ya Masantula. Hata wewe hatangekuwa wewe ndugu yangu.
Kweli shogangu, yani ni mambo ya ajabu. Ila yani mimi nachoogopa yule mwanaume Masantula bibi anapiga. Shogangu sipate kukwambia. Yaani juzi alinipiga na kitako cha bunduki. Mimi nikazimia bibi mimi.
Eh?
Akaikoki kabisa bastola, akataka kunipiga ya kwanza nikakwepa. Ya pili nikaingia chini ya uvungu.
Sasa
Ya tatu nikatoka shogangu nikakimbia, bas risasi 7 zimenikosa.
sasa
Risasi 7. Na kuna siku hiyo alinikamata akaninyofoa hichi kiuno. Akakitolea huku kiuno kikakimbia hapa na Buguruni.
Mama.
Mwili ukabaki nyumbani. Sijui unaona? Sasa kipigo kama hicho shogangu nafikiri mimi kwa sasa hivi hapa ninawezaje kukivumilia?
Haya.
Ninawezaje tena kukitaka?
Na hapo sasa afadhali wewe ulipitia mgambo, maana kuzikwepa risasi hivyo nayo nataka mafunzo. Yaani bora ulipitia mgambo. La sivyo risasi zote zingekupata zi.
Kwa
Sasa sikiliza. Sikakunyofoa kiuno.
Ndio.
Yaani ushukuru, angekunyofoa shingo kabisa.
Ndio ingekuwa hatari.
Hey.
Sasa ndio maana mimi naogopa hata kurudi kule nyumbani. Ila kwa sababu kama umenipa hapa mimi hifadhi. Shogangu naomba nipumzike leo, najua mpaka kesho pombe yake ikimtoka mambo yatakuwa vizuri.
Hilo halina shida hapa kwako ndugu yangu. Wewe ukiwa na matatizo kwa shida kama hivyo ulivyokimbilia leo, siku nyingine ukipata tatizo lingine kimbilia hivyo hivyo. Hapa kwako leo lala, tulia.
Yaani wewe kweli kweli wewe mama mlezi wa wana.
Mimi ndo mlezi wa wana.
Asante shogangu.
Kwa hiyo wewe kaa tulia nini, tutayamaliza hayo mambo.
Morning grandpa.
Ukiwa Zunde hujasoma wala hata usiongee mjukuu wangu, Kiingereza sio cha kujilazimisha.
Ah, najua sio cha kujilazimisha, lakini lazima ujifunze, jifunze. Kwa sababu inaweza katokea trip ya Ulaya muda wowote. Ukifika kule unazungumza nini? Na mimi nakaga makini sana nikati naangalia movie. Yaani kazi yangu ni kuclaim tu. Kuna ile neno I'm back. Anasemaga nani? Arnold nalo. Haya kuwa you are next. Van Damme nalo.
Hayo mambo kule zamani kwetu hayakuwepo. Ndio maana nyie mmebadilika.
Ah.
Na ninachojiuliza mwanangu, mjukuu wangu kipenzi, umelala mapema, kuamka unaamka saizi kweli? Unachelewa kuamka kiasi hichi mjukuu wangu.
Jana nilichoka sana, nilikuwa na uchovu, mambo mengi, umenituma madukani, nimeenda kununua ugoro, nimeenda kununua maziwa, sijui nimeenda kununua tende nini, sijui nimeenda kununua vipi, nimezimia pale, umenimwagia maji. Kwa hiyo kichwa changu kikawa kina frustration nyingi, hakijatulia. Kwa hiyo nilivyolala hivi ni kama gunia.
Hujaota ndoto mbaya mbaya?
Ndoto moja tu ndo nimeota mbaya.
Uliota nini?
Ah, nimeota ndoto moja mimi hapa Sterling. Sasa ile movie inaanza tu, mimi natakiwa niende nikaokoe wenzangu kama mwanajeshi komando, niwarudishe kwenye nani, kwenye gema letu. Lakini sasa ile movie inaanza tu, namba zimeisha zile pale, sijui nini nini nini, nikapigwa risasi ya hapa, kadondoka kwenye maua hivi, nikafa hapo hapo. Kwa director akasema toka.
Niache kwanza mjukuu wangu, mnavuta sana bangi, hamueleweki. Siku hizi mnavuta, mnakunywa, mnaweka vingine huku kama sisi wakina ugoro tunavyoweka, watoto wadogo mnaweka ugoro hapa. Kwa nini? Kama mwenzako jana amekuja hapa Masantula akatukana tukana hapo nje, akatuka, nikamwangalia nikasema nimrukie, nimue au nimfanye kitu gani? Dakika akaanza, mara akajiangusha chini, mara akaanguka, mara akafanya hivi, huyo akaondoka. Unaona sasa pombe zilivyo mbaya, ndo unazozivuta wewe.
Masantula yule amechanganyikiwa. Sasa hivi anapoelekea anakuwa kama chizi. Naye ana vitu vingi kichwani. Alafu kitu kingine kama hivyo jana ameelewa.
Sana.
Kwa sasa alivyoelewa ndo kavitibua kabisa.
Pombe sio nzuri, pombe sio chai. Wewe unakunywa pombe?
Mimi hapo sijawahi kunywa hata siku moja.
Unywe? Hapo sawa sawa mjukuu wangu. Ndio maana mimi nakupenda katika wajukuu zangu wote. Wewe ndo kipenzi.
Asante sana.
Sasa ongea naye, mambo ya kunywa pombe hivyo sio mazuri mjukuu wangu. Anaweza akanywa pombe hapo zikamtuma aende jeshini akafanye kituko. Hapo sasa ndo atakapojua sasa kwa nini kuku akojoi.
Ah, ukatajuta. Kweli. Kweli.
Ongea naye. Na wewe acha kuzurura, kwa sababu kila ukizurura utosi wako unapita pwi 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 pwi.
Nitaweka plaster.
Acha kuzurura.
Sawa, mimi nitamshauri bwana Masantula kwamba achane na pombe, pombe sio nzuri, na akili zake zile zilivyokuwa kidogo kama anataka kuelekea kwenye uchizi, vyote nitamtuliza, wala usijali bibi yangu.
Na wewe uache pombe, pombe ni haramu. Kama unayo una nini, acha.
Sawa, nitaacha basi. Nimekwambia sinywi, lakini bado unanikazania kazania. Pili, nikakuletea ugoro.
Kaniletea ugoro.
Ugoro nani kilevi? Ni hatari kwa afya yako na akili vile vile.
Sio. Sio.
Nakwambia sasa, nakwambia na imezuiliwa na sister.
Mimi na wewe Zunde, nani ambaye amezaliwa duniani kuliko mwenzie?
Mimi. Ah, wewe mimi nimezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa wa kwanza kuliko wewe. Najua ugoro sio kilevi. Kalete ugoro. Unaongea chochote?
Sina chochote cha kuzungumza.
Hata sina hela.
Mimi ninayo.
Kanunulie ugoro.
Yaani bora kutembea tembea kuliko kukaa.
Chelewa mjukuu wangu, chelewa.
Kumbukumbu za muhimu maisha ya kwangu santu, napata tabu sana, nazalauliwa sana, nazalauliwa sana. Oh. Kama unipendi mimi, nani huyo takayempenda? Na kama unitaki tena, nani huyo atakaye kuweza? Ndugu, kumbuka tumetoka wapi, tumeishi nawe miaka mingi pia na eti leo unanifanya kama uchafu.
Eti kuhusu nyumba wetu, eti kuhusu watoto wetu. No, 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 no. Wewe tulia hivyo hivyo,
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
sawa. Haya yote yanayotokea kwa sababu ni mimi babu yako, na unalitambua hilo, babu yako ni nani. Nilikuwa naomba kitu kimoja Masantula, narudia tena, nilikuwa naomba kitu kimoja, umfuate mkeo, umlete nyumbani, uishi naye kama mwanzo. Tafadhali sana, usimpige, usimtukane, usimnyanyase, usimfyonye. Kuwa mstaarabu kama Zunde anavyoishi na Pili. Sasa ukimfanya chochote kile ambacho kitatukera sisi, au ukimpiga, ukienda kinyume na ninavyokuambia, kumbuka nitakugeuza ng'ombe wa maziwa. Cha kwanza kabisa nitakulisha kukuonea huruma, halafu nitakukamua. Nikimaliza kupata maziwa yangu na kupeleka mnadani na kuuza. Nikisha kuuza, unaenda machinjioni, wanakuchinja. Sasa hebu jiulize, ni watu wangapi wanatumia nyama za ng'ombe? Wenye utumbo haya, wenye makongoro haya, wenye bichwa amloso haya, wenye mkia ulimi haya. Hebu jifikirie, utakuwaje kuwaje?
Nimeingia pale ndani nimeona kumetulia. Lakini kama kuna uwepo wa kitu fulani hivi. Sasa sijataka kuuliza pale pale, mimi mtoto wa kiume nitaonekana kama mnafiki.
Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Jana kulitokea tafsran kidogo ya Zuu pamoja na Masantula. Lakini sasa usiku Zuu hajarudi nyumbani.
Ndio.
Katika kuulizia ulizia nikaambiwa yupo huko. Je, ni kweli mpo naye huko?
Hilo swala bwana Zunde ni kweli. Unajua bwana, jana ilikuwa ni Friday.
Friday.
Masantula alikuwa amelewa sana. Hata na mimi mwenyewe nilikuwa katika hali hiyo hiyo pia.
Mlilewa wote.
Tulilewa wote kwa namna moja au nyingine. Sasa
Mkaniacha.
vitu vingine bwana vinapita tu bwana, kama
Vitu vingine unafiki. Yaani tunakuwa marafiki ya kawaida katika siku kama hizo hatustuane. Kwa hiyo mmeenda kufurahi wenyewe Friday hiyo.
mimi nilienda kulewa naye kwa sababu target zangu fulani fulani yani.
Sawa, ehe.
Sasa wakati Zuu anakimbilia pale nyumbani, Masantula yuko katika hali ya kulewa, nikamwambia Masantula bwana sio vizuri. Tena niko na mama Pili, bwana sio vizuri jambo unalofanya.
Alikuwa anataka kumbunda.
Alikuwa na yani anampiga anamkimbiza kinoma noma yani ile.
Kwa hiyo mkamzuia.
Tukamzuia, tukamsisi pale, tukamwambia bwana hii jambo unataka kulifanya sio vizuri. Sio vizuri. Kwa sababu wewe umelewa.
Kwa hiyo sasa hivi sasa Zuu mpo naye nyinyi. Na yule ni mke wa mtu. Mke wa mtu, mtu na mume wake wanapigana, wanagombana. Nyinyi mnachukua jukumu la kumchukua mtoto wa watu mnakaa naye ndani. Yule bwana kama akipandisha hasira, akaja akachoma moto nyumba kwa sababu usiku mzima yule bwana analalamika, anaweweseka. Zuu, Zuu, wewe nitampiga mtu bisu la tumbo, nitampiga mtu bisu la tumbo. Sijui sasa nitampiga mtu na mkuki. Kumbe nyinyi mmekaa naye huko. Kwa nini msimtumie busara huyu mkamfukuza akarudi kwa mume wake? Pale wagombane gombane, si wenyewe tusikie fujo watu wanagombana gombana. Unaona bwana, nyumba ichangamke.
Kukaa na mke wa mtu kisheria sio sheria.
Ni vibaya. Nyinyi kituo cha polisi. Kwa kuna mwenyekiti hapo, kuna mjumbe. Yule anatakiwa atoke arudi kule. Na unajua kwa sababu gani mpaka akakimbia kwa ugomvi, unajua nini? Kafumaniwa.
Zuu kafumaniwa.
Kafumaniwa, yuko na mwanaume mwingine, yule kijini kibabu kile kinani kile, huyu Masantula mwingine anatokeaga tokeaga yule. Sasa ndo Zuu katembea naye yule. Kwa karudi kalewa, sio ndio hiyo kamkuta hivi red handed.
Face to face.
Face to face. Kijini kimekusokoswa na jiwe, jini kakimbia kwanza. Alafu ndo Zuu kaja huko ndo kawa anakimbizana kimbizana. Yaani kule si story yote tunaijua. Mtaa mzima. Jamani, jamani, jamani. Yaani hizi fezea fezea.
Hiyo kweli kubwa.
Yaani wao kikaga sisi wananisema mimi na Pili Pili sijui kapata ujauzito sijui nini na nini. Umeona kwao inakuja.
Vitu vinarudi rudi. Sasa Azunde, ili jambo ni la serious, sawa?
Sasa atimuliwe.
Kweli mke.
Na sio la siri, asili na Masantula na Zuu.
Ah, sawa sawa.
Kwa nini umsingizie mtu ambaye hayupo?
Sawa sawa. Yaani lina unazungumzia lina umuhimu kwa sababu sisi tunaweza tukapata kesi.
Ndio lina umuhimu. Lina matatizo
Mke wa mtu ni sumu, ehe. Na pale nyumbani maziwa yameisha. Kila siku maziwa nikiweka pale mama mkweo anayanywa. Basi mimi nafikiri point kubwa tu tukamtoe yule. Lakini pia leo kwa sababu pombe tulimwambia si aje leo, pombe zikiisha aje amchukue.
Yaani aje leo.
Kwa hiyo maana yake nafikiri
Huyu inatakiwa ngoma ya moto ya moto. Yule bado ana hasira aende kule wakubundane. Mimi nataka nione wanavyobundana.
bwana sasa unaweza wewe unapenda ushadadi bwana.
Shadadi hivyo hivyo. Mimi nataka wabundane tu.
Oh.
Basi wapigane nione nani anapigwa. Kwa sababu Zuu wakati mwingine akikaga anajisifia ana nguvu. Masantula akikaga anasema ana nguvu. Wewe Zuu unasema mimi naruka vichwa.
Sasa Zunde, lakini kwa upande wa pili wewe Zuu si mdogo wako ndugu yangu. Kwa hiyo unapenda wapigwe pigwe.
Ndio mdogo wangu. Wewe unajua mimi unavyonifanyaga nyumbani pale? Unajua wanavyonifanyaga, washanichangia mimi.
Se.
Yote nakaa nayo moyoni. Wananisema tunanuniana ndani.
Ah, sasa nani Zunde, mimi mtu mzima na mama Pili naye mtu mzima. Sasa mimi niende sasa nikamtoe msobe msobe inakuwa ipendezi. Kwa sababu sisi tulifanya vile kwa ajili ya usalama wa Zuu, sawa bwana eh? Na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeenda tunani tumemhifadhi, lakini leo akasema anakuja kumtoa mchana. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haina haja.
Yeye hamna hata maana. Hamna maana. Naifa mnajua sheria, sheria hata muijui.
Hatuna maana.
Muacheni mtu aende nyumbani kwake. Twende. Twende.
Zunde bwana. Sio, yani sio vitu vya kufanya haraka haraka.
Wewe unataka kufanya hata.
Bibi yangu, kwanza naomba msamaha sana. Mimi kama mjukuu wako bibi. Mimi mjukuu wako siku zote akili sometimes zinanitoka, sometimes zinarudi. Kwa kitendo nilichokifanya jana, kwa kweli naona kabisa sio kizuri. Nimeongea maneno najua ni mengi ya ajabu.
Sana.
Nimeongea vitu ambavyo havina akili, vitu vya kijinga ambavyo haviendani na maisha yote ya binadamu, hasa kwa watu wazima kama nyie wenye akili zenu. Kwa mimi kama mjukuu wako, hakika nikafikiria, nikaona mtu mwenye akili timamu vyema na haki kwenda kuomba msamaha, na yote hayo sio mimi, ni pombe.
Sawa sawa. Sasa mjukuu wangu, usifike mbali sana.
Naam.
Unajua sisi watu wazima tunaelewa, mnakuwa malimbukeni, mnakunywa pombe mnazigigida, pombe huziwezi, mnagigida gigida tu.
Sana sana sana.
Lakini unajua nilishangaa, nikapata mawazo ya mshtuko, nikasema umepatwa na nini? Pombe mbona kama imekuwa kama umeogelea. Umekuja hapa umetukana mjukuu wangu, hujanisalimia, hujanisemesha, ukaanza mara nikasikia umeanguka chini, mara umeanza kusema kwamba eti nini, nani huyu tena? Sijui utukuwe, ni uweni, sijui nini, sijui ni kitu gani. Umeongea, umenichanganya. Ni nani huyo? Mara katembea na mke wangu mmemchukua. Nani katembea na mke wangu?
Sasa bibi, ni kweli nakumbuka katika pitapita zangu nikawa nimepita njia ya hivi, nikaona hii ni nini, nikaokota bwana, nikaokota funguo ya gari. Sasa nikajiuliza funguo ya gari na wapi na wapi mtaani kwetu. Sasa kumbe nilivyoamka asubuhi nimegundua hii funguo nimemjua mwenye nayo
Nani?
ni James Magari. Alikuja kuuza gari la watu huku akadondosha.
Lakini mjukuu, mbona kama unafanya hivi? Ulisema wako we wametembea na mkeo.
Sasa kama hiyo story inaingilia.
Ndio nilikuwa nasema hivi bibi kwamba ukitembea na funguo ya mtu mwenye gari akigundua anaweza kugongwa na gari muda wote, kwa hiyo unaweza nikafa. Sasa nilikuwa na vitu hivi sio vizuri.
Aha. Lakini mjukuu wangu, acha pombe. Acha. Na nimemwambia na mwenzi akwambie acheni pombe.
Nitaacha
Nyie vijana bado wadogo. Unaelewa? Nyie bado wadogo sana.
sana. Sisi ni vitoto tu.
Sisi tungekunywa pombe vile kama nyie, tusingekufika sasa hivi. Hapa unavyoniona mimi na miaka 102, lakini unaona kitu chochote kimebadilika? Bado niko sawa.
Kwa bibi, kwa hiyo miaka 102 nyingine umeweka kwenye nani account benki?
Bado 102. Acha pombe, acha pombe.
Yote unayo.
Na mkisha kunywa pombe mtakuja kufa, mtagombana na wake zenu, mtakoseana, mtauana. Msinywe pombe.
Nimekuelewa.
Tula huyo.
Mwambie mwanangu.
Ehe.
Shwari.
Wapi tena? Wapi tena sasa asubuhi asubuhi?
Ah, naenda kumfuata Zuu.
Unataka kumfuata Zuu? Wapi?
Sikia huko kwa na Baba Juma pa.
Ah. Sasa pole sana. Kilichotokea kile kitendo ni cha ajabu. Yule mwanamke alichokifanya kiukweli, kutembea na kale kababu, unajua ni dharau kwanza. Shaelewa? Kwa hiyo ukikamata piga. Toa meno haya hapa. Kama ikiwezekana chukua megaphone, tangaza pale mtaani, mlete hadharani, tupige mawe mpaka afe. Sijui unanielewa vizuri? Na kama hamjatokea nyinyi kwenye Instagram za udaku sijui. Kwa sababu jana mmekimbizana wewe mpaka umechana nguo. Yule kakimbia nakwambia kuna sehemu kanasa kwenye mti. Hii hapa nani hapa hii. Ile dera likanasa kwenye mti hapa. Akapita tupu dera likabaki pale. Ushaelewa? Ukakimbizia ukaenda kumvalisha ukamwambia kimbia tena. Yaani jinsi mlivyokuwa mnatia aibu. Na yote haya yakasababisha Zuu. Alafu tena wewe saizi hapa unamfuata hivi kirahisi rahisi. Shika panga. Huku unashoka. Kama ungekuwa na bunduki ungekuwa unaenda hivi. Sijui unanielewa baba? Yule ni wa kuua.
Zunde.
Hana adabu.
Zunde.
Wewe ni mkubwa mwanaume, mimi nakuonea huruma kwa sababu wewe mshikaji wangu. Wewe lazima unisikilize mimi kwa sababu wewe mshikaji wangu Masantula mwenye hausi bwana. Eh bwana Masantula.
Wewe Zunde, wewe Zunde, Zunde. Wewe Zunde. Wewe Zunde. Nikuulize swali.
Niulize swali.
Nikuulize swali.
Uliza swali, mimi mshikaji wako nipo.
Wewe Pili alivyobeba ujauzito, ulimpiga?
Bye. Fuatilia mambo yako. Mambo yangu achana nayo.
Bwana Masandu wewe kwachu kwachu, mjinga nini wewe? Odi. Odi.
Nani?
Magoma Mpwita.
Hebu sikiliza hodi huko mama Pili.
Mama njoo. Da.
Karibu.
Yaani mama yangu. Ah, Baba Juma. Njoo, njoo ndugu yangu,
Masantula vipi tena?
Yupo.
njoo, njoo, njoo. Njoo ndugu yangu. Unajua nyinyi ni ndugu zangu. Umeona bwana? Unapokutana na ndugu zako lazima ukae nao vizuri. Unaelewa mama?
Umeelewa?
Ehe. Kwa mimi kama mimi nimekaa nikafikiria, nikadiskasi, nikaskuti, nikawaza sana, nikagundua kwamba kama niliyoyafanya sio mazuri yaliyotokea jana. Afu pombe hainaga adabu,
Sawa sawa. Haina adabu.
lakini pombe inaweza kumheshimisha mtu kwenye sehemu ya watu wengi. Bwana kanulia pombe fulani, asante, unaheshimika. Lakini hiyo haina adabu.
Umeona inakutoa akili ghafla.
Inakutoa akili. Sasa mimi nilikuwa naomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Umeona bwana? Nyie ni ndugu zangu. Wewe ni mama yangu, huyu ni mshikaji wangu.
Sawa.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Mnipatie tu Zuu. Niondoke naye, nikakaa naye mke wangu, ni discuss, tujenge maisha baadaye, kwa sababu mpaka saa hizi sijui nakula nini, sijui tutakula nini. Na hapa ninapokuambia nimeacha mboga, sijui kupika mimi, unavyojua mimi chakula ambacho naweza nikapika na ukaenjoy ni chai.
Da.
Sasa nikaona kwa nini nipate taabu mimi, Zuu wangu yupo huku. Kwa tuelewane tu jamani, ndugu zangu. Si upo?
Yupo. Yupo, ila sisi tunashukuru mwenyewe umejitambua.
Yupo. Ya sana.
Umekuja kuomba msamaha kwa sababu kwa hali uliokuwa nayo jana. Mimi usingekupa badani.
Sisi kama serikali lazima tujitambue. Dunia hii ni kubwa.
Mwite Zuu.
Mwite wewe.
Mwite wewe. Mwite wewe.
Jamani.
Mwite wewe ndo mwanamke.
Kwani kuna shida?
Hamna. Zuu!
Wewe ni mke wangu.
Zuu!
Ni mke wangu jamani.
Zuu! Njoo,
Njoo!
Mtume tumeua.
Mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama. Oh, KITIMTIM mama. Ii, KITIMTIM mama. Oh, ah, KITIMTIM mama. Ii, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM, KITIMTIM,